Bwana asifiwe. Haleluya. Leo nimekuja kukuhimiza na kukujulisha kwamba machozi yako haiendi bure. Kuna watu wamekuwa wakilia sana, wakilia sana kwa sababu fulani, kwa shida fulani wako nazo. Ndipo nimekuja asubuhi ya leo nikwambie wazi, machozi yako haiendi bure. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15:22 mpaka 23, mwanamke Mkanaani akamulilia Yesu sana na shida yake ikatatuliwa. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wake ni wa kwanza 10:11, utaona vile Ana alikuwa analilia Mungu. Utaona alifika mahali akakata tamaa juu ya kukejeliwa, juu ya kuchekwa na mke mwenza Penina. Lakini baada ya kumulilia Mungu alisikia kilio chake na shida yake litatuliwa na akapewa mtoto Samueli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kilio chako sio bure. Endelea tu kumuita Mungu, endelea tu kumulilia Mungu na atajibu kilio chako. Ukisoma kitabu cha Hezekia, mfalme Hezekia aliumizwa sana na taarifa alizopata kutoka kwa Isaya ya kuwa yeye atakufa. Lakini Hezekia aligeuka na kumpindukia Mungu na akamlilia, akamkumbusha yale mema alikuwa anatenda, na Mungu akasikia kilio chake na akamuongezea miaka nyingi ya miaka ingine yake ya kuishi. Bwana asifiwe. Kumbuka mpendwa, hauwezi kumtoa mtu machozi mwenzio alafu Mungu akuache salama. Wacha kusononeka na kujihurumia. Kilio chako Mungu amesikia. Kumbuka maandiko inasema wazi, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Bwana asifiwe. Hiyo ni maandiko inatuhimiza hivyo. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Bwana asifiwe. Usikate tamaa kumwamini Mungu. Anayejua, Mungu anajua unayoyapitia. Mungu anajua shida zako. Ukisoma kitabu cha Isaya 41 mstari wake wa 10 na 11, 10, mstari wake wa 10, neno linasema hivi, inatuhimiza, inatupea nguvu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Hiyo ni Mungu anasema, mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Huyo ni Mungu anasema. Ndiposa nimekuja asubuhi ya leo kukuambia wazi kwamba Mungu anajua kilio chako na anaona kilio chako. Usife moyo mpendwa, zidi kumtumainia huyu Mungu, na huyu Mungu atakujazi na atabadilisha hali yako na atajibu kilio chako, na Mungu atatimiza ahadi yake kwako. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana na azidi kukubariki. Shalom, shalom.